Uzito mkubwa au uzito uliopitiliza ni kihatarishi au kiashiria kimojawapo cha magonjwa ya moyo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa mtu kufanya jitihada za kuweza kupungua uzito ili uweze kurudi kwenye hali yako ya kawaida na kuzuia au kukuepusha na hatari ya kupata uzito mkubwa. Na tukumbuke kwamba unapoongezeka uzito mara nyingi kinachoongezeka huwa ni mafuta. Na mafuta haya yanaweza pia kusababisha sio moyo peke yake unaoathirika, mpaka mishipa ya damu pia inaweza kupata madhara makubwa. Kwa hiyo tunashauri sana mtu kufanya program kwa ajili ya au kwanza kuwa makini katika kupunguza uzito wake. Sasa bahati mbaya kumekuwa na elimu tofauti tofauti nyingi ambazo zinafundisha watu kupungua uzito. Si hatukatai kwamba zinawapunguza uzito. Ni kweli watapungua uzito, kwa sababu wanachokifanya ni kile kitu ambacho wanaunyima mwili baadhi ya viinilishe ambavyo ni muhimu katika maisha ya kawaida ya binadamu ili waweze kupungua zaidi. Hasara ambazo wanazipata zipo za aina nyingi ambazo zinaweza kutokea. Zingine ni za wakati huo huo, lakini zingine ni za muda mrefu. Kuna wanaofanya, kwa mfano, kuna wanaofanya water therapy kwamba anajinyima kula chakula na kunywa maji tu siku nzima. Lakini pia wapo ambao wanachagua kwamba sasa ndaamua kula tu kundi labda la protini peke yake, siwezi kutumia wanga kabisa, siwezi kugusa matunda, nabaki na protini peke yake. Na kuna wengine wanafanya, kuna diet tu za mayai, anakula tu toka asubuhi mpaka jioni huko tu mayai, ni sawa na yule anakula protini tu. Wapo pia wale ambao wana juisi maalum, anaitengeneza tu juisi kwamba anakuwa anakunywa, kwamba hiyo ndio inamsaidia katika kupunguza uzito. Kwa hiyo hatuzuii mtu kupungua uzito, lakini pungua uzito kwa njia iliyo sahihi. Onana na wataalamu wakupangie schedule nzuri, wakupangie mtindo mzuri wa kula ili uweze kupungua uzito vizuri na bila kupata madhara yoyote. Katika madhara ambayo huwa tunazungumzia, cha kwanza kabisa ambacho huwa nasema ni kwamba mtu ambaye anatumia hizo program au anaita dieting, ukizifuata kwenye mitandao utakuta diet ya kupungua sijui kilo 5 kwa siku. Kitu cha kwanza, hicho kitu anachokifanya hawezi kufanya maisha yake yote. Ni kitu ambacho hakitakuwa endelevu. Kwanza atakifanya kwa muda mfupi, akishapata yale matokeo anayotaka atarudi kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo huwezi ku maintain, au huwezi kukaa na ule uzito ambao umeufikia kwa muda ule kwa muda mrefu. Ukirudi kwenye maisha yako yale ya kawaida, uzito huu bado utaendelea kukua, ni tatizo kwako. Utarudi tena, ukirudi unaweza ukarudi mara mbili ya vile ambavyo ulikuwa. Kwa hiyo tunashauri kwamba mtu apate mtaalamu amwelezee kwamba ni nini ufanye uweze kupungua uzito. Kitu kingine cha pili ambacho anaweza kupata shida ni kukosa nguvu. Wale ambao wanaacha makundi ya chakula, anaacha kutumia wanga, unajikuta yupo tu na baadhi ya vyakula kwamba anataka kupungua, labda yupo na mboga mboga tu za majani kuanzia asubuhi mpaka jioni, au anakunywa maji kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwili unahitaji nguvu, mwili unahitaji glucose ili uweze kufanya kazi zake. Hata kutembea au kufungua macho tu kunahitaji nguvu ambayo tunaipata kutoka kwenye chakula. Sasa mwili unapokosa hiyo, ina maana kwamba mtu anashindwa kuendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Na tukumbuke kwamba kitu ambacho kinatumia nguvu kubwa au tunaita glucose au inayotokana na kundi la wanga ambalo watu wengi sana wanaliacha ni ubongo. Kwa hiyo kama ubongo umekosa glucose ya kutosha, ina maana mtu huyu hawezi kufikiria pia kwenye utendaji wake wa kazi, hawezi kuconcentrate, hataweza kufanya kazi zake kwa ufasaha pia. Na muda mwingi atautumia kwenye kulala, kwa sababu muda mwingi atakuwa anahamasika apate usingizi kidogo. Ubongo wake hawezi kuwa active muda mrefu. Kwa hiyo tunashauri kwamba mtu anayetaka kupungua uzito, njia ya kuacha kundi moja la chakula au kuacha makundi fulani ya chakula kunani sio njia salama ya kunu. Lakini pia kitu kingine ni kwenye matatizo ambayo unaweza kuchosha baadhi ya viungo vyako. Kwa mfano figo. Mtu ambaye anaamua tu kwamba sasa hivi natumia protini peke yake au natumia nyama tu, maziwa tu au mayai tu peke yake, akaacha vyakula vingine vyote, anachosha zaidi figo zake, kwa sababu mwisho wa siku uchafu unaotokana na chakula hiki ambacho kinapita kwenye mwili wake, figo lazima ifanyie kazi. Na ukumbuke kwamba binadamu kwa maisha ya kawaida anahitaji protini kwa kiasi sio kikubwa, kiasi kidogo. Labda kuanzia huwa tunapiga hesabu kwamba 0.8 mpaka 1.2 kutegemeana na hali ya lishe yake au hali yake aliyopo kwa wakati huo. Ni 0.8 mpaka 1.2 gram katika kila kilogramu Moja. Kwa hiyo kama ni ana kilo 70 anahitaji 1.2 au anahitaji 1.2, tunachukua 70 nazidisha mara 1.2. Kile unachokipata ndo kiasi cha protini unachokihitaji kwa wakati, kwa siku. Lakini sasa unajikuta mtu anakula asubuhi labda amekula kuku robo, mchana amekuja amepata labda kuku tena robo nyingine, hata kama amechemsha, lakini tena jioni. Kwa hiyo unajikuta umekula protini nyingi sana kuliko uhitaji wa mwili wako. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku unazidi kuzichosha figo zako na kwenda kupelekea matatizo mengine. Viungo vyote vinahitaji kupumzika, viungo vyote vinahitaji vipate kiasi, vifanye kazi kwa kiasi, havihitaji kufanya kazi kwa kiasi kikubwa kupitiliza. Kwa hiyo tunashauri sana mtu akapate elimu sahihi kutoka kwa wataalamu. Lakini pia kuna watu wanatumia madawa mbalimbali, siwezi kuyataja lakini yapo yanafahamika kwamba mtu anatakiwa atumie hayo madawa apungue uzito kwa haraka. Tukumbuke kwamba unavyoongezeka hauchukui siku moja au siku mbili kupata uzito ambao umeufikia. Kwa hiyo hata kupungua inabidi uwe na subira kama ulivyokuwa na subira katika kuongezeka. Pata subira, fanya utaratibu ambao umepewa na wataalamu, fuatilia kama walivyokuambia na uwe mwaminifu. Unaweza kupungua uzito wako na kufikia lengo lako unataka kufika kilo ngapi. Sasa mtu ameamka leo akaambiwa wewe umekuwa ni mnene sana, umekuwa na uzito mkubwa sana, tukio kupungua. Basi anataka baada ya siku 4 au siku 5 au amerudi kwenye uzito mdogo. Atatafuta dawa anatumia, kweli atapungua, lakini madhara kiafya ni makubwa sana. Kwa hiyo tunashauri sana tutumie njia zetu ambazo ni sahihi, ambazo zinatolewa na wataalamu wa lishe kwa kuelekeza kulingana na mahitaji yako, kulingana na kazi yako, kulingana na hali yako ya lishe kwa wakati huo, na kama una matatizo yote kiafya. Kwa hiyo mtaalamu atakuelezea kulingana na hali yako. Sasa sio kwa sababu jirani yako umemkuta anatumia diet ya mayai kwa ajili ya kupungua, basi nawe unataka kutumia diet ya mayai. Wewe umemkuta jirani yako anatumia diet ya maji tu akakwambia kwamba ni maji yanafaa utapungua uzito, kunywa maji mpaka lita 8, na wewe una matatizo labda ya moyo unaenda kunywa maji lita 8 kwa siku unataka kupungua, utajikuta umeingia kwenye matatizo mengine. Au una shida labda ya figo, unajikuta umebeba maprotini mengi kwa siku yote hiyo, unatumia siku nzima ni protini, umeacha makundi mengine ya chakula, utazidi kuchosha zaidi viungo vyako. Na ambaye kubwa zaidi ambalo nimelisisitizia ni hili la kukosa nguvu, mtu anashindwa kufanya kazi zake, unapunguza pia na uzalishaji wa taifa kwa sababu huwezi kufanya kazi kwa ufasaha vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo jitahidi upate elimu sahihi kutoka kwa wataalamu wa kuelekeze na uwe na subira. Kupungua uzito kunahitaji subira, na bahati mbaya hizi diet nyingi ambazo zinatangazwa kwenye mitandao na kwa njia mbalimbali zinahamasisha sana, zinatumia picha ambazo zinahamasisha na kuletea picha ambayo nakwambia kwamba huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, na nyingine ambazo yani wanakuletea matokeo ambayo sio halisia, sio halisia kabisa, kwamba huyu kabla ya muda fulani alikuwa hivi, saizi yuko hivi. Je, hali yake kiafya ikoje? Wewe unamuona kwa picha, je, hali yake kiafya ikoje? Kwa hiyo tunashauri sana, hebu pata mtaalamu zaidi akueleze. Kingine, ziko very expensive. Mimi kwa familia yangu unaniambia kwamba nitumie tu protini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunajua makundi ya protini yako ni gharama kwa maisha yetu ya kawaida. Kupata nyama tu au samaki tu kuanzia asubuhi mpaka jioni ni gharama. Kwa hiyo kama unapata tu hivyo vyakula peke yako, je, hawa memba wengine wa familia itakuwaje? Kwa hiyo maisha yetu ya kawaida yanatakiwa yaendelee wakati ukiendelea kuangalia uzito wako unafanya. Na ukikutana na mtaalamu atakupangia program ambayo itakuwa endelevu. Ni mtindo tu bora wa maisha. Kitu ambacho utatakiwa kufanya ni kuzingatia na utapungua taratibu, na uzito utakaofikia itakuwa ni rahisi ku maintain kwa sababu ndio itakuwa mtindo wako wa maisha siku zote, kuliko hizi diet au tunaita fad diet kwa lugha ya kigeni kwa ajili ya kupungua uzito. Hizi hazina msaada zaidi ya kuendelea kuharibu afya zetu. Kwa hiyo cha msingi ni kubadilisha mtindo wa maisha. Badilisha staili yako ya maisha. Kama ni mtumiaji wa pombe, achana na pombe. Kama ni mtumiaji wa masukari mengi, achana na sukari nyingi. Ongeza activity, ongeza kazi, ongeza kazi kwa ajili ya mwili wako. Punguza wanga kiasi, tumia kwa kiasi kidogo. Ongeza mboga za majani za kutosha. Utajikuta unazidi kupungua taratibu, na uzito utakaofikia hautakusumbua. Utaona umepungua vizuri, umefika kwenye malengo yako, na ustiki kwenye lengo kwamba mimi nataka baada ya muda fulani, labda tuseme ni miezi 6, niwe nimefika kiasi fulani. Utafika na utafanikiwa. Kwa hiyo tuachane na hizi diet ambazo zinaweza kutusababishia matatizo.